Karibu sana katika channel yetu ya JayMedia, na kama bado huja subscribe, tafadhali naomba subscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali za kihistoria. Leo naomba tuangazie juu ya asili ya mkoa wa Njombe. Mkoa huu wa Njombe ni miongoni mwa mikoa inayopatikana katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mkoa huu unapakana na mikoa ya Iringa, Morogoro, Ruvuma na Mbeya. Kiasili watu wa eneo hili ni wa makabila ya Wabena, Wapangwa, Wamanda na Wakinga. Lakini sifa yao kubwa ni wema, ukarimu na uchapakazi. Lakini tukiangalia katika sekta ya kilimo utakuta kwamba watu wa eneo hili wanajishughulisha sana na kilimo cha mahindi, maharage, ngano, viazi mviringo na mazao mengine. Ndiyo maana huwezi ukaikosa Njombe katika listi ya mikoa mikuu minne inayozalisha chakula katika nchi ya Tanzania. Na katika sekta ya kilimo upande wa mazao ya biashara utakuta kwamba wanajishughulisha na kilimo cha chai, miti ya mbao, miti ya nguzo za umeme, na kwa sasa kuna kilimo cha matunda ya parachichi kimeshika sana kasi, na kwa sababu watu hawa wana asili ya kuchapa kazi hawajakaa nyuma, bado wanapambana na hata katika kilimo hiki kipya. Lakini tukiangazia katika vivutio vya utalii utaona kwamba kuna vivutio vingi sana. Moja ya vivutio vilivyopo katika mkoa huu ni uwepo wa maporomoko ya mto Ruhuji. Vile vile uwepo wa msitu wa asili wa Nyumbanitu. Huu ni msitu upo katika kijiji cha Mlewela, wilaya ya Wanging'ombe. Msitu huu unasadikika kubeba historia kubwa ya kabila la Wabena. Jambo lingine ni uwepo wa ramani ya Afrika iliyochorwa juu ya jiwe. Tungeweza kusema ni jiwe la Mungu lenye ramani ya Afrika. Wengi hawalijui, lakini ukifika katika eneo hili utaweza kujionea ramani ya Afrika iliyochorwa juu ya hili jiwe. Hili jiwe lipo katika wilaya ya Wanging'ombe. Vile vile kuna hifadhi inayovutia sana, inaitwa hifadhi ya Kitulo. Ipo katika wilaya ya Makete. Sasa naomba tuangalie asili ya neno lenyewe Njombe. Asili ya neno Njombe inatokana na mti wa asili unaitwa Njombe. Kwa wale wanaotokea katika huu mkoa watakubaliana na mimi kwamba huu mti wa asili wa Mzombe una matunda ya asili matamu sana. Sasa katika kijiji cha Wanging'ombe ulikuwepo mti wa asili ambao unaitwa Mzombe. Katika huu mti utakuta kwamba kipindi cha utawala wa machifu miaka ya nyuma sana, ile eneo lilitumika kwa ajili ya hukumu, ambapo machifu ndio waliokuwa wakiendesha kesi na kutoa hukumu katika huu mti. Vile vile hata kipindi cha utawala wa Wajerumani unakuta kwamba hilo eneo la Mdando ambapo huu mti wa Mzombe upo ndipo ambapo ilikuwa ni makao makuu, ilikuwa ni ngome ya Wajerumani. Basi tungeweza kusema kwamba hilo eneo ndipo ambapo lilikuwa ni eneo la bomani la zamani. Kwa boma la kwanza la mkoa wa Njombe lilikuwepo katika hili eneo la Mdando ambapo mti wa Mzombe upo. Lakini baada ya miaka kadhaa makao makuu ya Njombe yalihama kutoka katika hili eneo la Mdando ambako mti Mzombe upo na kuhamia katika kijiji cha Nyamyuya. Sasa hapo wengi naona mtajiuliza kijiji cha Nyamyuya kiko wapi? Lakini naomba niwajulishe kwamba eneo la kijiji cha Nyamyuya ndipo ambapo leo hii mji wa Njombe. Sasa ili kuenzi kijiji hiki cha Nyamyuya, ndiyo maana utakuta kwamba katika lile eneo la Sabasaba kuna shule ya msingi inaitwa Shule ya Msingi Nyamyuya. Jina hili lilitolewa ili kuweza kuenzi kijiji cha Nyamyuya. Sasa hebu tujifunze jambo moja. Tunakuta kwamba mwanzo eneo la mkoa wa Njombe liliitwa Mzombe. Sasa kwa nini kabadilika na kuja kuwa Njombe? Inasadikika kwamba wazungu hawakuweza vizuri kutamka jina Mzombe. Walikuwa wakichanganya sana. Hivyo kwa kuwa ilikuwa ni vigumu kwao kutamka neno Mzombe, walijikuta neno Mzombe wakitamka Njombe, na kuanzia hapo ikawa ni Njombe, Njombe, Njombe hadi leo tunaita mkoa wa Njombe. Asante sana kwa kuendelea kuangalia channel yetu ya JayMedia. Endelea kusubscribe, like na comment kwa kuendelea kupata updates mbalimbali za kihistoria. Asante sana.